Umemwona Eliza jamani?
Swali linakuja moja, atakubaliwa?
Mzee, Hustu ulimfukuza shule huyu. Amefuata nini hapa? Ondokeni bwana. Mimi siwezi kupindisha sheria, naomba mtoke.
Lakini mwalimu, huyu sema kushajifungua.
Kwa hiyo akijifungua Kwa mwongozo upi?
yuko tayari kuendelea na masomo. Si nimesikia kwamba ukishajifungua naruhusiwa kuendelea na masomo.
Mwalimu, lakini mimi nilibakwa. Ila mwalimu, napenda kusoma mwalimu. Mwalimu nisaidie.
Siwezi kuwasaidia. Mimi naomba ondokeni tu. Mimi ni mtekelezaji wa sheria tu jamani.
Tafadhali tusaidie chonde chonde mwalimu, niko chini ya miguu yako.
Hali yenyewe mnaiona hii jamani. Unaogopa kutumbuliwa mzee, naomba mtoke bwana. Binti.
Serikali itoe miongozo itakayowawezesha watoto wa kike kuendelea na masomo baada ya kujifungua.
Tafakari, chukua hatua.
Ifuatayo ni orodha kamili ya majina mbalimbali ambayo yanagombania nafasi mbalimbali za uongozi TFF katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Agasti 12 mwaka huu hapa mkoani Dodoma. Wanafamilia hao ni wale waliojitokeza jana siku ya Ijumaa na leo Jumamosi katika ofisi za TFF pale Karume jijini Dar es Salaam. Lakini nafasi ya urais inagombaniwa na aliyekuwa rais ambaye anaachia nafasi hizo, lakini ameamua kugombea tena kwa mara ya pili ambaye ni Jamal Malinzi, lakini pia yupo Imani Madega, Warren Kalia, Fredrick Masolwa. Lakini pia kuna nafasi ya makamu wa rais ambayo inagombaniwa na Muramu Mgambi, lakini kuna Michael Wambura na Godfrey Nyange. Wajumbe kamati ya utendaji inagombaniwa na Solomon Chama, Elfrahimu Majige, Herias Mwanjara, Saleh Alawi, Kalilo Samson, Vedastus Lufano, Kennedy Pesambiri, Mbasha Matutu, Samuel Daniel, Dastan Mkundi, Athmani Kambi, Shaffih Dauda, Golden Sanga, Charles Mwakambaya, Denista Rugola, lakini Thabiti Kandoro na Godluck Moshi. Lakini pia yupo James Mwagama, Hussein Mwamba, Sara Chao, Haiza Kibukuku, Stewart Masima, Emmanuel Ashleli, Abdul Sahuko, Musa Sima, Stanlaus Nyongo, Hayu Bunyezi, Johnny Kaduku, Baraka Majengo, Halid Mohamedi, Mohamed Adeni, Saifian Kuyava, Saleh Abduri. Hii imetolewa leo na afisa habari wa TFF Alfred Lucas.